Kwingineko ni kwamba wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma wameitaka serikali kuchukua hatua thabiti kukabiliana na uhalifu wa wahudumu wa bodaboda wa kuchoma magari wakisababisha ajali. Aidha, wamiliki wa magari hayo sasa wanatishia kuchukua hatua za kukabiliana vikali na wahudumu wa bodaboda iwapo wataendelea kuteketeza magari ya abiria. Aidha, idara ya polisi pia imelaumiwa kwa kutochukua hatua za kuwatia nguvuni wahusika wanaohusika kuchoma magari na kuzua vurugu baada ya ajali. Hali hiyo inatishia usalama wa Wakenya na kila mmoja ametakiwa kuwajibika na kufuata sheria ili kutatua migogoro.
Not had the Minister for Interior, the Minister for Transport, the regulator NTSA condemning these criminal acts.
Accidents, are, however tragic, must never be met with mob justice. Kenya is a country governed by laws and established institutions to deal with such cases. Resorting to arson and violence is anarchy. We call upon the National Police Service and the Directorate of Criminal Investigation to swiftly investigate and prosecute all perpetrators involved in these violent acts. Justice must be served not only for the victims of accidents, but also for victims, vehicle owners, and operators.
Gavana wa Machakos Wavinya